Mie walai kusema tu kweli, mi hugs nimeanza kupata uni ba. Kwanza anacheka nini? Hadi vile mzee wangu alidedi mzee.
Hakuna dem alikuhug?
Eh, ana hug nani? Ntalia. Jamaa anatushtua hapa.
Machaji na manyonyo.
Huyu jamaa ongei Kiswahili on God.
Ananipea vibes za huyo mzee. Unajua boys wa machaji na manyonyo anaangaliangi kamera. Sasa ya huyu ni anaongelea kando ya mic.
Bro, unaona ni
I'm a man deep in the arts generally. Yeah.
Man deep in the ass. Sai.
Man deep in the ass.
Arts.
Bana. Oh, oh, pole.
Arts. Arts. AR. Jameni, arts. Yeah. High school. Mwende muone hiyo episode.
Ama alikuwa corrupt high school. High school alikuwa corrupt.
Vibaya sana. Kama alikuwa anajuana na mimi na mimi ni epa.
Juu ndo unaone uso msee inamaanisha uko corrupt uso unaudishi fiti.
Buda mi sikuwa
Bana, huyu jamaa daily akujie ban kaa mbili tatu, siku za nyama tuko hapo na yeye.
Mabans tu.
Eh.
Ah,
Ah. So ulikuwa unanyolewa na foso hivi.
Utukon.
For so kweli. Chwani, sio time hata ilikuwanga.
Mbao.
Ah, acha ujinga. Korupala wallahi. Mongoste yangu si bigi.
Mimi mongoste ni nini?
Tukiwa high school tulikuwa tunasema kichwa ni mongo, so mongoste.
Oh, so kichwa yake ilikuwa kubwa na mpaka mafuta hivi. My boyfriend.
My buffalo.
My boyfriend. My boyfriend.
Ah, my boyfriend doesn't know I'm sleeping with his best friend. Na sasa bestie anataka tufanye threesome.
All right, so my situationship is sleeping with me, my cousin and my neighbor. Na watu wanajifanya hawamjui.
Honestly speaking, mimi nimeishi kuwa kijana mzuri. Kijana sijui hali
Na si mic ndo hii ama nini inaendelea?
No, wacha,
Mimi nimekuwa kijana mzuri.
najua
Ama nadhani nachukua voice box.
By the way, mimi nimekuwa kijana mzuri sana.
najitetea, ile ukweli, nimekuwa kijana mzuri sana.
Ati leo mteja patikani, niko form tena, mbali ya super na waona ni wapoa, sio ordinary bukla, wana glow wana shine tena, physically emotionally na wafila wamejaza blongata mentally, mina hope that watani data ni hornbill niga kwanza ile ya ongata na anza na mistari tena nachukua namba juu hawa ni mababi lazima nichukue Snapchat fuck sina data wala kimeniramba piga shot 1 2 ili kusafisha rada narudi kwenye flow shika moja hadi dance gogo naye ana nice doba zote tu ni dance.
Wagwan, everybody.
All right.
Hello and welcome to episode 54 of the Worst Friends Podcast. As always, I'm your host with the most. It's your boy, Shot by Pat, and not alone in studio, niko na nani?
Oh, Vitalis, host to the list.
A young Kodak Black. And today on the episode, as you can already tell, I have one of my longtime friends, tumekuwa na yeye through the trenches pale high school. And today we are here for a very candid episode. We have a lot in store for you. Kitu ya kwanza, you'll get to know how this podcast started. Then number two, tuko na a lot of stories zenye ametuma pale kwa confessions, and you want to read them out. Give our honest opinions on them. Mr. Kelly, introduce yourself.
Yeah. Yeah, wagwan everybody. Kwa majina ni Kelly. Au unaweza nitambua ka Legal Mr. Verified Certified. Nirudie kwanza juu jamaa hapendangi hiyo jina. Legal Mr. Verified Certified ni jina ya usanii, but unaweza nitambua ka Kelly. Aya. Yeah, and I'm a journalist as a student studying journalism and mass communication MKU Nairobi campus. Nini ingine? I'm a man deep in the arts generally. Yeah.
Man deep in the ass. Sai.
Man deep in the ass.
Bana.
Arts. Arts.
Oh, oh, pole.
Arts. AR. Jameni, arts. Yeah, arts.
What else do you do? Acting, directing, tuambie.
So when I say I'm a man deep in the arts, ni acting, music, what else?
Filmmaking,
Filmmaking, directing, anything to do with. Najipatanga pia napendanga arts za kuchora, so ni hizo vitu.
blue movie.
Nini?
Blue movie.
Blue movie ni acha tusiseme ni nini, but blue movie si kitu mzuri sana.
Nilikuwa na float hapo blue movie tena, hiyo ni nini sasa?
Anyways.
Anyways, Yeah, ni hiyo. Music, I'm an instrumentalist, producer in music. Naosha pia mziki.
That is kuedit and all that. I'm a sound engineer, studying, mixing.
Mixing, mixing.
So mixing, hiyo na nilikuwa nimesema kuosha kama kuna mtu hajaelewa mixing.
Ni mixing.
Najua naweza sema mixing, kuna mixing ya chakula, kuna ya DJ. Pia mimi hufanya DJ pia.
Na DJ?
Okay, mix ya deck.
Oh.
Oh, okay. All right.
DJ in full ni nini?
Disc jockey.
Disc jockey.
Hiyo nayo huko unajua. Kodak Black.
Wewe ndani mbona nimeuliza?
Anyways, how have your weeks been, man? Tuanze na ya nani?
Nianze na
Mi yangu sijakuwa eventful. I've had a pretty chill week. Yeah, basically.
Basically was dying without letting you know. Ah, wiki yangu msee, ilikuwa jana, ilikuwa Sunday, nimenyeshewa kaa ghasia ba. Na ni asubuhi msee, saa 2 ndo
Nafaa kuingia kazi.
nimeingia kazi kaa nimenyeshewa msee, nikatoa tu hiyo hood nikaanika hapo kwa kiti msee. Sasa niko hapo nasikia baridi. Niko tu hivi hadi nimeacha hadi kuandika ma articles, nalala hapo kwa desk yangu msee.
nitawapigia story ya vile pia mi nilinyeshewa, man.
Time ikafika msee, nika step moja kwa moja hadi home. Hiyo tu ndio imekuwa wiki yangu, haijakuwa na highlights.
Ni yangu sasa.
Yes, sir.
Wiki yangu imekuwa tu sawa. Very emotional. Nasikia fiti cause it was very good. Ile emotional ya uzuri si mbaya. Wiki yangu on a serious note ilikuwa fiti. It was uneventful from Monday to like Vitalis behave.
Hajaiona plans. Hiyo si mboga mjamaa. Hiyo huwezi pika.
Nimesheveve.
Nataka kuchuna mboga.
Lakini hiyo kitu inakaa matawi ya nduma.
Ai. What are you doing?
Probably pumpkin leaves, lakini si ya ndoma.
Aya. Sasa.
Rada uchaji ni gani? Nani sasa hajaiona lips?
Aya.
Ah, tuko wiki yake.
Turudi kwa wiki yake.
Sasa wiki yangu sasa. From Monday to like Wednesday. No, Monday to like Tuesday. Monday to like Tuesday it was eventful. Non-eventful. Ilikuwa tu simple hivyo. Then around Tuesday jioni, some friends of mine, close friends of mine, walikuwa wanataka ni join modeling ya shule. We had a gala night on Thursday, Nairobi campus MKU. So I've been modeling na huyu jamaa since high school. Sa si kuwa like I wasn't sure about it. First of all, nilikuwa naona ni kazi mingi kuseek out outfits, pesa, you know, the practice. I feel like I wasn't ready. But anyway, as a man who is deep kwa injili, nikaamua niende ni consult my father in heaven.
Deep kwa injili. Oh.
Mhm.
So kama uombe.
Vitalis na hiyo nywele yote hata fikiri.
Praise.
Sawa. Nikaenda kuomba sasa, ni guidance. At least nikapata assurance. So nikarudi Wednesday. No, that Tuesday nilitext one of the trainers akanieka kwa group. I was the last person actually kuingia kwa nini? Kwa practice, because guys have been practicing for I guess a week or plus. So yeah, tunacheka nini guys? Na bedhi hapa I'm talking.
Ongea tu pole, tusamehe, tusamehe.
Sasa yeah, nika join hiyo Wednesday practice. So kutafuta tafuta manguo. I had only Wednesday na Thursday hadi afternoon kutafuta manguo. Outfits kama 5. So yeah, nikatafuta outfits nini nini nini. By the end of Thursday, by God's grace of course, nilipata kila kitu. Mi nasema hiyo ni God, because mi manze si imagine naweza pata outfits 5 different zenye ziko best na unique in a day. Kitu yenye wasee labda walikuwa na struggle. So yeah, I can't credit for my own effort. So yeah, tukapiga hiyo gala night vizuri, it was very fun. Yeah, na nikatoka ka first runners up MKU 2025-2026.
Oh.
Shout out, shout out.
Square na clap come to civilized.
Oh.
Hizo si ni zile watu wa spoken word wakisema kitu ya maana.
Umse unajua spoken word?
Nilikuwa na bedhe, nilikuwa nataka kuanza kuandikanga spoken word, lakini
Uski unakaa tu kama mse anajua spoken word walai.
Kukaenda aje?
najua naweza saidia msee kuandika,
Unajua yako deep.
Venom. Venom.
but sasa sija nini, sijaingia hapo.
Mhm.
Nikiamua kuingia maybe naweza perfect, because I love art in general. But yeah, wiki yangu ilikuwa hivyo.
How was the gala night?
Then yeah,
Tuambie, there was nothing ilifanyika.
gala night ilikuwa, of course there has the
The has walikuwa aje, walikushangilia hapo hivyo hadi ukashinda first runners up.
kushangilia, unajua sasa ujuangi man, unasikianga tu kelele. Mi kwanza hapo unajua kwanza unakuwa umesweat mbaya. Unaona majudges ndo wanakuwa wamejam vibaya sana. So una go ahead, usikii, unasikia tu manduru kwenye inatoka nini, lakini hutaki kuangalia, you have to focus on the judge, blah blah blah, rules za modeling, vitu kaa hizo tu.
Ulock in.
Tulia. Uko MKU, si ndio? Akina Denzo walikuja kuperform hiyo day.
Mwenye aliperform hiyo nini ilikuwa nani?
Na Bentos.
Maybe aliperform, but mi najua mi nilikuwa backstage.
Walikuwa na perform na Nairobi.
Waliperform MKU. Sio kwa Nairobi campus.
Eh.
Si ndio walishinda hiyo first runners up. I think ni wao walikuja kuperform kwa kwenyu.
Huyu msee anasikia ke nauliza kweli. Nauliza kama walikuwa na perform hapo Nairobi campus. Huyu jamaa niambia huyu msee si ako MKU. Si huyu ndiye alikuwa anadhani nashangaa.
Ama walikuwa MKU Law School, mimi sijui.
Huyu ameachilia nini?
I guess waliperform, niliacha kukiwa, maybe waliperform.
Ama ni MKU Law School. Ile Angara Parklands.
Au ni maarifu tutawauliza rada ni gani.
No, nini, event ilikuwa Sarakasi Dome.
Hiyo ni Ngara.
Basi ni hiyo, basi ni hiyo.
Eh, ni hiyo basi.
But waliperform basi, but mi nilikuwa backstage, hatukuwa tunalauiwa sana kutoka toka sana.
Waliperform mabeshte wetu hapo.
So tulikuwa backstage. Maybe waliperform, but wale najua waliperform ilikuwa Tipsy, Tipsy G na Godi. Wana ndo walikam late after the nini, the event ended.
Tipsy G ni oh, Tipsy G ni huyu mwenye ako na beef na Toxic.
Sapa. Eh. So ulisema ingia kwa ring.
Na Toxic aliperform the next day gala night ya MKU main campus Thika.
Yes. Eh.
Noma.
Ile karibu aibiwe chains.
Alikuwa hiyo ya Thika.
Big up
Eh, akitoka kwa gari.
Wallahi.
system we chains and whips.
Yaani alikuja.
So how was the night? Ikakuwaje?
The night was great. The night was great. Though unajua saa me as a model pale nyuma, siwezi sema nilikuwa na enjoy what the night was offering, because mi ndo nilikuwa na offer that night amongst my colleagues. So yeah, ka pressure, pressure, pressure nini, sort, sort, sort vitu. Kuna times hata sikuwa na manguo by that. Nilikuwa natokea hivi.
Uchi tu.
Ndede.
Hapana. Nilikuwa natokea hivi naona kwa luku yangu nimekosa hii, nilikuwa nataka hii lakini nimekosa some aspect, kama pata umekosa kofia ama shades nini, lakini ni sawa twende tu tupige.
It's not the best.
Then natembea napatana na msee ako na shades, so niombe nikuombe hizi shades nini unioko. Kwanza kuna kijana manze aliniokolea na kofia imeandikwa Compton, zile za old school. Tulikuwa na luku moja ya old school, nikaona ai ai ai. Na unajua hii ndio kofia nilikuwa natafuta juu luku yangu t-shirt ilikuwa imeandikwa Straight Outta Compton.
Alikuwa anavaa Eazy E. Unajua Eazy E alikufa juu ya HIV akiwa sijui 28.
Easy E. Sasa hiyo hata haikuwa necessary.
Huko unajua na unavaa tu nguo zake.
Nimewatch Straight Out of Compton, bana.
Lakini haikuwa relevant sahi.
Eh, very nice. Very nice.
Man, haikuwa relevant.
Hiyo lazima tuseme, eh?
Sasa si, yeah, nilikuwa na pressure sana, but I can tell through the makelele na nini, the show was, I can't say kama kulikuwa na any casualties nini nini. Kila kitu ilikuwa tu sawa.
Unaona huyu msee?
The show was mwah.
Huyu msee, bruh. The show was more ndio nini?
Sijui ndio nataka kusema hiyo kitu.
Usikii bana niliona wase fulani walikuwa na kisiana la unajua si unajua kisiana unasikia. Kuna tu ile kisiana yenye msee ukisikia msee ana kiss unasikia usikii kelele uko tu ah. Sasa anajua kenye anafanya. Lakini kulikuwa na ule mwingine ile sauti ya bro. Hiyo ni kiss ya chicks msee ana
Eh, bra. Huyu alikuwa njaa basi. Karibu amalize mchana wenyewe.
Nilikaa nilipasua buda juu what the fuck was happening, man.
Wa, ngori, ngori, ngori.
Jambo, jambo.
Eh, tough times.
But yeah, the week was that way.
All right, so and today tunataka utulize maswali kuhusu pod.
And of course. Of course, man.
Many of you have had so many questions venye kulianza. By the way, shout out to Loki the Great, we had him on here last episode. Na alituuliza venye pod ilianza. Hiyo pod tuliongea, tukaongea, tukasahau hadi kumueleza, but Loki the Great, hope you're watching this one.
Tulia
This one is for you. Yes. Hizo ni nini unafanya on mic?
bana huyu kijana.
Nilikuwa najiprepare, man. Nianze kuongea.
All right. Take it away, take it away.
All right.
Take it away.
Kwanza first of all, wacha tu niseme from the depth of my heart. I'm proud of you guys. I'm proud of you guys. Unajua hao ni watu ni gani naongelesha? Hao ni watu wanakuanga these are my children in art. Saa zingine wanaumianga.
Okay.
Na behave by then naweza kosa kununua lunch after this. Yeah. But Jokes aside, hawa sasa tumetoana nao far before even the podcast started, the idea came and then yeah. Nakumbuka kuna time ushinja pia nini, nikamwambia we do man, we do,
Tupatana huko mbele.
tutaingilia tu venye nini tu flow tu, na we still have big dreams nini za kwenda far.
The idea came.
So I'm proud of you guys by there. From where kwenye mlianzia na kwenye mko saa hizi jameni. Hata mi pia mi kuna venye pia nafaa ku pull up my socks.
Sasa ni Uncle Socks jamani.
Ale amenunua zingine leo. Anyway, but hata leo today was not supposed to be his episode.
Na Bethesda.
Episode yake inakuja in January. Hata tumepatana na huyu boys hata tuwezi waambia. But acha tuwaambie tu.
Origin of the episode.
Man.
Episode in episode 54. Guest ilikuwa
Artists.
an artist.
Mdem.
Kwani si pia mimi ni artist?
Anaitwa Kishe. So Kishe amesema tu apparently ako na ka emergency. So imebidi tu reschedule. Sa hivyo, so imagine tumereschedule kama msee nishafika tao, nishapanda gari. Ndio tuko zile za wa nani guest. Najua sahi by sahi mnajua AJ, eh. Sasa nashtua AJ, AJ najaribu convince AJ, mzee AJ rada ni gani buda? Si utokee ati niko na presentation nini, nikamwambia wewe acha ufala. Kwani max 10 inaweza fanya ukuwe na retake.
Kose.
AJ, watu wengine 11 walisha present kwa tu haina noma, acha nisake, alafu wewe pia saka, alafu tutanishtua. Lakini ilikuwa abrupt, nilikuwa tu sure hatutapata msee. Nikaambia tu pata hapa bana, twende tu itajipa.
Game nikiwa solo.
Alafu kwanza nilikuwa kinyozi hiyo time. Mi nilitumia Kishe text asubuhi confirming you are still coming today. Nikatoka kejani. Mi nimeenda kinyozi, nimenyolewa karibu 1 hour. Najua hey, leo episode inaenda kushika, production team wako ready, nimeongea hadi na Willis.
Nimesikia wenye wana hawa
Msee.
Una Azizi, alafu najua guest ilikuwa kwe the has.
man.
Si hivyo. By the way, my baba, shout out to my baba, anaitangwa Jess Jacinta, alikuwa ameenda China. So that's why sikuwa nimenyoa the past episodes.
Washing ni how?
Kwanza.
Hiyo si ni kikambo huyu jamaa ameniambia.
Hizo ni shida ninaongelea hapa, mnasema nini hapa?
Ati kwanza.
But anyway, sasa hivyo ndo sana episode ilikuwa. Sasa mimi nafika kwa gari nashtukia naambiwa na Vitalis, cheki email, cheki IG, guest amecancel na hata hatuna backup, hatuna anything. Kushtua shtua wasee hapa, nikashtua hadi jamaa anaitwa Milan, artist tutamleta very soon. Hapo IG akaniambia yeye niko busy. Nikashtua hadi guest fulani, ati guest fan fulani, akaniambia pia ako busy. So tukafika town tukapatana na huyu boys, tukaenda kwa gari za kuja huku hivi.
Haki jua vile amepatana na mimi man.
Take it away.
Hebu endelea.
Sasa tulikuwa tumepanda hapo si City, ni City Hopper. Tumepanda City Hopper, si kuna kwa na KBS City Shuttle.
City Shuttle.
Hapo GPO.
Hiyo sasa ilikuwa si GPO.
GPO jameni. Kwani
Tumepandia gari hapo
Kukara.
man, nilikuwa BS hapa.
GTO. Tumepandia gari hapo GPO manze. Sasa tuko hapo na pato tunapanga vile EP itakuwa msee. Unajua katika harakati za kuchanua pata, anaona huyu jamaa amenyoa mohawk.
Buda hizi mohawk. Si mohawk.
Anaona huyu boy amenyoa mohawk bana.
Hizi mohawk.
Boys amejam.
Amebonda.
Yeah, anatembea tu anaangalia mbele hadi naona patako hapo kwa dirisha. Usi ni Kelly. But Kelly, Kelly, Kelly asikii.
Mara tatu msee, alikuwa anatulenga.
By the way,
Anataka kuitwa kaa Samuel, sijui hana.
ni bahati Katika Samuel. Unajua ni bahati juu nilikuwa 2 minutes before nini, hata si unaona kwa hiyo kanjia sasa ndo uingie nikao unaenda saa GPO building, nilikuwa nimevaa pods. Nikaitolea tu hapo tu.
Nye ni God.
Nikikam tu. Ayo ni God yenyewe. Na nilikuwa naenda kusoma exam.
Ulitoa ukikam nini? Nikikam tu.
After shamalizia, sasa nirudi job.
No.
Serious business. Sasa tukamuona hapo hivyo tukamshtua. Luckily he was free.
Tulikuwa tumefurahia kumuona aje wallahi.
Mbaya. Hadi tukamwambia msee wewe tokea tu tuokolee juu hii EP it was about to go for a waste, but thank God tukampatana naye.
Unajua hata ni bahati.
Willis na Joel leo wamelala. Our day ones have switched up on us. Tulidhani sisi ndo tuta switch up wa kwanza, kumbe wao ndo walikuwa tu switch up.
Bana. Wa.
Hiyo kitu inauma. Inauma.
But
Wenyewe for the house wamesikia tu guest akuji. Ina haja mimi pia nikuje.
Mimi nimelala.
wakaenda wasichana.
Wa guest hayuko sasa haina haja.
So guest ilikuwa ikuwe dem.
Kuna episode ingine ishaifanyika hivyo, alafu hiyo episode ilikuwa maajabu. Sasa wakaona tu fuck it, hatukuji.
Anyways, that's how we met Kelly today and that's how this episode has come to be.
Na ndo
Na Kelly ako na maswali mingi anataka kutuuliza hapa. So get your popcorn ready.
Mr. Verified, Mr. Certified, take it away.
Okay, all right. So question number one, on a serious note. Now, what's the one thing you guys have learned about each other now since the podcast started? Abu, acha tuanze na yeye.
Tungeanza na yake.
Jamaa anageuzia nani?
Sawa, tuanze na yeye.
Mi hadi oh, since the podcast started, kitu nimelearn.
Yani nimelearn. Okay, sasa ni wewe.
About me.
Hata bond yenu pia nini?
Kitu nimelearn about.
Naweza ijibu hivyo.
Hakuna ba. Not gonna lie. Labda hakuna. Wala hakuna.
Si hata unajua huyu jamaa ni light skin, kwani hujalearn hiyo? Si unasema hata hiyo.
Mi nililearn Vitalis hapendi kupangwa. Heri tu afanye chenye anataka. That's one thing I've learned about him so far since the pod ianze. Nimelearn nini ingine? Ako na mabeshte wanoma, ako na anajuana na ako na clique kali. Some of the best guests tumeleta so far kwa pod ni yeye ameorganize. That's one thing I can say nimelearn.
Mi nimelearn.
Na ako na story kali, he's a good storyteller. That's one thing pia nimelearn. So hizo ni three things nimelearn. Yeah.
Mi nimelearn nini?
Najinaiza hapa.
Mi nimelearn mzee anajua kuedit.
I try my best.
Nimelearn nini? Nimelearn tunakuanga stressed mtee. Before episode drop, wa. Hapo tunakuanga hadi nakuanga tu mimi na huyu msee tuko tu zile za Buda, thumbnail. Huyu msee ameshatengeneza. Na hiyo video umfika wapi? Umaliza. Unataka memes nini?
Na audio iko aje sijui nini.
Unajua audio video uko fiti. Huyu msee wa audio alilipwa nini? Hizo vitu zote.
Buda, acha niseme tu kwanza. Editing team yenu. Top. Top.
Shout out to Sen Visuals, hata kama leo amekosa kuja kazi.
Send visuals
Unajua nilikuwa nachapia hawa wasee kwa mat tukikaa, naambia manzee nyie visuals zenu zikuwa top. Any editing inafanya zinakuanga top by that. Mi nikiona kitu nzuri mi comment for good.
Yes sir.
Maliza sasa, wache ku nini. Jameni.
ku Aura Farm. I got all the aura. Haya.
This guy.
Nililearn nini ingine pata na aura. Nililearn pata na aura.
ZC aura, I don't lack aura, I lack shame. Mi nafanyanga cha najisikia. Kama siwezi aibika, hiyo ndo kitu nakuanga nayo. Siwezi aibika.
Mbona nasema wana aura?
Sijui.
Najua sasa acha mimi hapa naweza kutetea. Endelea.
Mtetee tu.
Sasa unajua sasa mimi na yeye yetu sasa. Yetu inakuanga simple. Ushaiona venye tu unaweza tembea tu mtu ana una attract na hujui kwa nini. Mbona unaniangalia? Kwani nakaa smart hivyo? Mbona unaniangalia?
Sikiza kwanza, si hicho nafikiria.
Na sijafanya kitu.
Nasikia.
Huyu lazima unafanya nini? Ona, ona.
Aura farming.
Mimi nataka tu nikae tu hivi. Na ndugu yangu hapa.
Inakuja naturally.
Na tunakaa tu kidogo kidogo hivi, CEO fulani anatokea.
Naturally.
Ati I have seen you guys look like money. Oh, gosh, I didn't even talk, but yeah, I'm listening.
Yes, sir.
I've seen this guy looking like money.
Anyways. But shout out.
Watu wanakaanga pesa, hawakaangi pesa. Ushaipatana na wale watu town wamedunga luku kutoka top hadi magol, machain nini, na naenda nakaa kwa bed sitter.
Tini man.
You lend me 50. Pata najua kenye nasema.
Na mabia mbili. Yeah.
Can you lend me? Bruh.
Acha niende question 2 basi. Haya. So, who is the better friend here and why?
Not to toot my own horn, but hiyo labda tuachie tu mafans wa decide hapo. Venye tu mmeona hii pod, venye tumeendelea.
On God.
Who's the better friend? This nigga ama ile fala fulani iko pale? Basically that's that.
Subscribe to our YouTube channel.
Kwako, na usiseme mimi juu sasa tumetoka na yeye high school.
Yeye aseme tu venye anataka.
Sasa najibu saizi.
Yeah.
Sahi tu.
Among is the two of you. Bethe, mi unajua mi nakwanga msee honest. Sasa hata unajua. Mi nakwanga msee, sidanganya. Yaani system yangu haijui kudanganya. Nyi wote mko sawa for each other. Okay, not in. Well, okay. So question 3, yeah.
Next question.
So what's that one argument you guys have had off air that the listeners will be shocked to hear?
Ile argument moja yenye mshaifanya off air, tunataka hawa jamaa wasikie.
Ni mingi.
Lakini za ufala zo.
Ni kadhaa.
Na si tuchagua, acha tuseme mbili, tuchagueni mbili.
Mi naweza sema tu kwanza ni kuhusu co-hosts female. Tumekuwa na hiyo argument for the longest time. Sometimes huwa tuna feel tunafaa kuleta, alafu tena tukishapata moja alafu tu let down, sasa tunakumbuka, hey, bado tunarudi factory settings, tunasema, hey, nah, nah, nah. We ain't doing the females no more. Just to keep it just the gents.
Bo msana niangalie.
Can I just raise this kwanza? Ni nini mbaya na girls? Manze sina ubaya. Me personally, acha niseme mi nawapenda. By the way, mi sina ubaya na nyinyi. Lakini mbona mfanye tabia kama hizi? Tunapanga shoot, una backfire last minute. Unataka ni create mannequin ya msichana nifanye na yeye?
Chukua udongo, udongo tena.
Lakini on a serious note, yeah, we get it, sometimes things do happen, manze. But kuna wengine hata wakaangi kaa vitu zi happen. Any argument yako ya pili?
Ilikuwa chakula gani tulianza kuargue, huyu jamaa anasema chakula inabamba lakini chakula haibambi.
Chakula tu. Chakula tu. Chakula tu.
Kwani huyu jamaa rada ni
Hizi umetokaje hapo?
Ilikuwa kwa kiti.
Ai, hiyo sema sinacha ikiwa hapa hivi.
Hiyo ni Mkamba, guys.
Ilikuwa tu story ya chakula msee. Mi ilikuwa si tuseme hiyo chakula umekula lakini unaona tu huwezi haribu, umeona fuck it, nishatumia pesa, haina haja niache hii chakula hapa, si ndio?
Ilikuwa ile ya Pork and Go ama ilikuwa ile hoteli fulani kule chini Eastleigh?
Hapo Eastleigh ilibamba.
Parklands. Ile ya Parklands. Kuko Waarabu wengi nini?
Parkland.
Inaitwa aje?
Usitaje, usitaje.
Oh.
Hujalipwa.
No free advertising.
Ile yenye iko karibu na pineapple ni hiyo ilibamba, hiyo ili nice.
Ni gani ilikuwa mbaya? Hiyo ya tao ya nguruwe.
Nguruwe ilibamba.
Ai.
Lakini ni ilikuwa places zetu za chipo.
Oh, yeah.
Places zetu za unajua yeye ni si unajua huyu msee anajua joint zetu si
Gani the best?
Zote mbili.
wote wawili, si ndio? Sasa hiyo joint yake wewe sasa utuambie saa hii.
Rate.
Joint zetu za chipo gani noma? Ile yenye iko karibu na stage ya huyu msee akwenda home ama ya yenye iko
Hapo, aha.
Karibu na Church Towers.
Karibu na?
HH Towers.
HH Towers. Ile yenye tulipatana.
Hai, unajua mimi
Yenye iko mbele ya chuo yenu.
najua
Utajua tunaongelea gani?
kwanza tuanzie, mi nimedishia zote. Nimedishia zote.
Ndo maana tunataka jibu yako.
Lakini at this time now, at this time now. Ingekuwa back then ninge change mind, but now. Yenye iko mbele ya shule yetu.
On God.
Ni juu ni cheap. Hao hawataki kulipa pesa. These niggas are cheapskates.
Sasa huyu mzee anaenjoy hapo juu anapewa tin.
Guys, kama mradi ni yenye iko mbele ya MKU.
Wewe unataka kulia chipo karatasi inashika huko chini.
Na si pia hapo wanapeananga tin.
Ai, hapo wanasemanga sijui labda nunue na baga.
Sasa aje?
Na si ununue masala basi.
Sitaki. Mimi nataka ya kawaida na yenye kwa tin.
Uski unaweza hadi ukitaka fork unapewa. Ni venye tu haujai taka kuuliza, unaonanga tu karatasi hapo unaenda tu.
Kwanza pale nayo kuna kuwa na shenanigans.
Ni njaa, ni njaa.
Nitawachapia story vile niliona mwizi hapo akipigwa.
Wild.
Next.
Niapia swali next haya. So, swali next ni ingine tamu. So if you guys met for the first time today, for the first time, will you guys still be friends?
On God, obviously.
Unajua tulipatana aje?
Unajua nini?
Actually, hata mutual friend wetu unajua ni Lord Clinchy.
Nilikuwa na Clinch high school.
Ah.
Yeye alikuwa na Clinch orientation, nikipata Clinch shule.
First day.
Sasa hivyo ndo tulipatana na umse.
Na hiyo Clinch mko naye chuo.
Bado ni msanii, bado anaroga.
Clinch ni msanii bado.
Hadi ametoa ngoma inaitwa Na Wacha Tei.
Wachote.
Tei.
Na wachate
Sasa tuko tu zile za naambia pata, fungua account ya TikTok nini, hivyo tu. Ika click.
na mkapatana hivyo.
Hiyo day one tulianza kupost vitu za orientation venye watu walikuwa wanajifanya vibaya mafresha nini.
Wanakimbilia soda bana.
Sasa tulikuja hivyo tukakuwa na beshte anaitwa Clinchy, then from there sasa tukaacha Clinchy tukakuwa mabeshte.
Oh, nimeipata hiyo ngoma.
Hatukuacha hata Clinch.
Ikakuwa hivyo. Bado wako, bado tunamsupport nini.
Ngoma tunaanza nini? Ndio.
Ndo hiyo ngoma.
Utasikia baadaye.
Oh,
Unataka kusikia ngoma ya Kilichi.
Huyu jamaa anataka
nilikuwa nimeiseti tu hapo niende nisikize.
hajalipa ad.
Kilichi tulipa tu promote.
Kilichi alipe ad.
Nimeiona.
So hivyo ndo tukakuwa mabeshte. Then saa back then haikuwa serious sana, tulikuwa tu tuna hang out after class nini. Tunatusi watu class, tunasema sijui nani anakaaje. Bado hatujajiangalia, si wenyewe tunakaa tu venye tunataka na bado tunatusi watu
Bana,
Na mnatusi.
wengine.
Manze tulikuwa tuna judge sasa nasema huyu anakaa farasi.
For the fun. Bana, hizo
So ba mimi niko tuna sura kama mtego mzee.
yaani nimenyoa na kasijui nini.
So tumenyoa buda, tuko na mashotea tunakaa tu high school.
Ati kuna sura kama mtego.
Bana.
Kama farasi. Hapana.
Yeah. So hivyo tu ndo ingekuwa.
Tume grow man.
Man, it's been almost 3 years now.
Mbona mimi mniulize hiyo swali?
If you met Vitalis today, will you guys still be friends?
Hebu yajibu.
Bruh. Umsadi nilimjua aje?
Ulimjua venye nilimta pod ile day yenye hukuwa.
Vitalis nilimjulia through pod, nilimwona kwanza kwa TV, nashindwa huyu jamaa ni mjinga.
Mi ndio natu kwa TV bwana.
Scope.
Nakuona kwenye TV na
Kwenye
Jamani.
bado.
Huyu nilimwona kwa screen basi. Na ujinga yake ndo ikanibamba, niko like huyu jamaa ni mjinga. Alafu ukipatana naye,
Two brain cells off air.
nikipatana naye siku ya kwanza, hiyo siku alikuwa anakaa ni kaa ananyesha, ametulia tu, haongei, unashindwa rada ya huyu jamaa.
Or farming.
Tukiingia kwa pod, boom. Anaruka tu, anabanja.
Yeah.
Vitalis bado ni ndugu.
Lakini si mlimshaambiwa na si kuna magesi washaisema though kwa kamera niko off camera
Yeah. Different.
Kwa kama off camera uko nini?
ni kubeard.
Wewe tulikupata naye kwa stage.
Nyi mlipatana tu hadi high school. So tu mkiuma.
Tumetoana mbali, huyu boys alikuwa mdogo, alikuwa na kichwa kubwa.
What?
Buda sikuwa na kichwa kubwa. Mbona watu wanasema mimi ulikuwa kichwa round?
Shit, akiingia form 1.
Uski niliona cultural yenu mzee, ulikuwa hadi na hizi mzee, nashangaa huyu jamaa rada ni gani?
Zi, kichwa yako ilikuwa kubwa. Tutoe hiyo vida. Tusake hiyo vida. Huyu kijana alikuwa na kichwa kubwa.
Ya, hiyo video utaweka tu kwa nini? Utaweka kwa ukiedit tutaseti.
Oh, eh. Mi at least nilikuwa nakaa Tupac.
Huyu jamaa alikuwa amenona hizi stuff naona, alafu naona Pato hapo amenyoa na ameongea English mingi hapo kwa gate, nashangaa bra.
Tupac.
Alafu Pato alikuwa amevaa mekanika bana.
Bana, ilikuwa overall ya orange.
Alafu hadi ukiona thumbnail Pato what?
Zi, mi nilikuwa nakaa Tupac, si mekanika, you know. Hiyo luku ilikuwa imeweza. Ulikuwa umevaa hiyo trouser last week, kana siku ya Saint Lama.
Bado najua luku ilikuwa na kunywa wasichana hiyo time.
Pause. Wacha, endelea, enda tu, enda tu, enda tu. Just pause.
Rada kwani?
Iwe inakata.
Oh.
Iko fiti.
So nilikuwa nasema huyu boys alikuwa amevaa hiyo toja ya hiyo nguo siku ya Saint Lama.
Toja orange. Lakini hiyo yako,
Na hiyo nilikuwa nimevaa hiyo overall ya orange, ni tu nimetoa side moja.
lakini mimi nilikuwa nimevaa trouser, yeye amevaa overall.
Na alikuwa amedunga pia kibandana kia red.
Bandana ya red. Hadi unashangaa.
Tupac. Kwenye yale hizi.
Ama ni Miss G Tupac mzee.
Si Tupac alikuwa anavaa hivyo.
Overall ya orange.
Ama ni Tupac. Si Tupac. Anyways.
Hiyo ni funny, tutacheka baadaye.
Man, nitacheka leo usiku nikitext nione nini yake.
What? Huyu jamaa anafaa apigwe.
Last question.
Last, bana, si tuko 30 minutes, hata hatujamaliza.
Nashangaa ati last question.
Yani ya hii category.
Sawa.
Kwani nyinyi
Oh, ah.
Hadi uko na categories.
mnauliza?
Huyu kijana anachachisha, bro.
Kwani nyinyi mnauliza ama mjiulize basi?
Okay, sawa. You have the floor, you have the floor.
We. Okay. Hii nani ngori? So what's your love language as friends?
Love language yangu napata
Ni pod.
ni pod wallahi. Na tukifanya tu kazi ya shule tukiwa tu group moja.
Kutusi watu.
Hiyo pia ni love language yetu wallahi.
Bana.
Juu tunaona si wawili tunaweza fanya kila kitu.
Tukileta watu wengine wanasumbua tu.
Hatutaki support. Tukianza kuleta watu wengine wako, walai, anko yangu amesedi.
Siwezi make.
Tuko tu ni sawa.
Sasa mnasema hata Pato hapa akifaint kwa katikati ya Thika Road. Angalia phone book kama namba utashika.
Si wanashika, lakini yeye siwezi mpigia first option. Hata yeye anajua.
Mbona hizi pigia first option?
Unaona yeye simu yake iko tu silent, simu yake iko silent.
Ilikoma DND na sijui kutoa.
Hadi unaweza mpigia uko, uko na sayo unateseka msee, uko in the brink of death.
Na so mtext WhatsApp.
Pata ti ti mteja ana bra.
Na so mtext up. Mi up una replying very quick. Hata nashindango.
Sinanga data.
Zi, mi kila time nimekutext.
Buda hadi data. Kwani mimi sijui kenye nasema msee?
Ananga data.
Wewe uko na bahati unampatanga kama ako.
Kama niko kwa wifi.
Huyu msee ako, huyu msee
Apart from that, ai, watu wanateseka.
Ai.
tuseme tu nilikuwa napigia msee mwingine ndo nimpate, si ndio? Lakini saa hii mimi na huyu msee hatuko. So na get sasa siwezi saa hii nisipompata ni hivyo. It's over. Hadi kani kukufa.
Mpaka ile siku nitarudi on the face of the earth.
Hata kani kukufa ni mimi nilishaenda kitambo msee.
Maana naambiwa yo man, Vitalis jo aliendanga.
Najua after 2 days.
Mbona hakunipigia?
Alienda lini? 1 week ago. Yeah.
Tiambo.
Anyways, hiyo tu.
Haya, sasa hizi swali sasa. Hizi ni relatable life stuff, sawa?
Yeah.
Funny, funny stuff. So what's the most embarrassing thing that has happened to each and every one of you in public? Tuanze na wewe. In public, ile kitu embarrassing ishaifanyika kwako. Kumbuka unasikianga ah.
Kuna day fulani, sijui ilikuwa first year ama second year msee, nimepanda gari ya kuja tao sasa kutoka mtaa. Sasa unajua ni ile nimevaa pods. Alafu sasa nikasikia kushuta msee. Sasa unajua ni ile najiambia inatoka tu pole pole. Sasa nimekaa
Ati inatoka pole pole.
Anajiambia,
Anajiambia.
najiambia. Sasa unajua nimekaa, kuna kadem kamekaa kando yangu, then sasa kuna mama amekaa nyuma yangu.
anajiambia.
Sasa mimi niko tu hapo kwa simu yangu na naangalia IG na scroll najifanya mnoma. Sasa ni ile design nataka kutoa mosmos. Sinafanya tu hivi kiasi kiasi.
Unainua rasa moja.
I trusted the wrong fat man. Wow. Hiyo kitu ilitoka na sauti. Sasa watu kwa gari tu walikuwa waniangalia wanashangaa rada.
Ati you trusted the wrong part.
Ilitoka tu
Tiambo.
Nikasema tu
Ah, yuck man. Mi hata naweza kuangalia nicheke kia.
wewe kwani ushutangi?
Sasa ilinuka ama?
Sasa najua heri kutee, heri kunuka than kusikika.
Haikunuka, unajua ya sauti hainukangi. So haikunuka, ilitoka tu na sauti. So kila mtu mi wala hiyo story nililenga.
Sasa nachangaa hii jamaa tunaongea kuhusu nini ba?
Ati kunuka. Man.
Zi, usikii hiyo story nililenga by the way. No, hakuna mtu aliact.
Lazima tu utalenga.
Hakuna mtu aliact venye alinini. Sasa mimi niko na pods.
Alafu nikisema ana ora sasa. Hapo na sasa si umeona?
Umeuza the most embarrassing thing. Lazima tu ningefichua hiyo. Hiyo nayo sijaiambia hata mtu, sijaiambia wase wa pod. This is the first time I'm saying it on here.
Did you realize
Na yako?
That you are a champion.
that you are a champion? Aya yangu, nishaitembea na bag imefunguka.
Hata mimi wallahi. Na kwanza ni ya shule, nikienda shule.
Mi hadi yangu ilikuwa imebeba vitabu mbili ze. Bra.
Mimi nimebeba nguo za shule.
Na alafu unajua tu, niko uni, sasa unajua nilikuwa nimebeba ile hizi vitabu za si hizi A4, hizi vitabu tu normal size. Sasa msee anaweza dhani naenda tuition bana, na unajua sasa niko 1.1 nimenyoa nywele. Wow, a lot was happening man. Alafu nisha ile design sasa unajua umesimama hivi kwa mat, viti zimejaa. So umeshikilia hapo na mkono moja msee, uko tu hapo nonchalantly. Hey bro. Hiyo gari ilianza kufika kwa mabambu, jamaa ilibidi.
Inakanyanga break.
Bro, wow, hiyo ilikuwa embarrassing as fuck. Alafu najua karibu kila msee amekaa, ni wewe pekee ndo umesimama.
Unakaa tu low in the ranks. Yeah.
Wow.
Mimi yangu nakumbuka kweli. Sasa jaribu kukumbuka yangu, naona ni kazi sikumbuki. Zangu zinakuanga mingi though. Za kutoka nishaijichocha sinyoi. Ile tabia ya kuendanga shule kama umenyoa nikasema sinyoi. Na nikaambia mzae sinyoi. He. Mzae mwenyewe alimpeleka kwa kinyozi.
Shave this one.
Twende, twende, twende na uweke hapo na ni mimi nakujia kulipa.
Number 2.
Kumaanisha hata siwezi hepa. Ninangoja hiyo pesa juu mimi ndio Ramson sasa. Na nikaenda napita mbele ya mamanzi man, niko like wa jameni.
Hii kichwa yote.
So mama wako ako zile za my handsome boy. Wa mama bana.
Nashikia hivi.
Mama zetu hutukon.
So ulikuwa unanyolewa na foso hivi.
For so kweli. Chwani, sio time hata ilikuwanga.
Mbao.
Ah, acha ujinga.
Kuna ufala wallahi. Mongoste yangu si bigi.
Mimi mongoste ni nini?
Tukiwa high school tulikuwa tunasema kichwa ni mongo, so mongoste.
Oh, so kichwa yake ilikuwa kubwa na mpaka mafuta hivi.
Ai, hata nyinyi mmechachisha sana.
Hii inakaa zile zinapatanga maji.
Lakini huyu jamaa hiyo, lakini hiyo cultural venye niliona msee amefurafura huku. Iko tu huyu jamaa maliza form 4 maisha ikamtandika akakonda uso.
Akakonda, Akagrow into his body.
Nikakonda uso. Okay, yenyewe ni ukweli. Vile mimi nilimalizanga high school. Mwende muone hiyo episode.
Ama alikuwa corrupt high school. High school alikuwa corrupt.
Vibaya sana. Kama alikuwa anajuana na mimi na mimi ni epa.
Juu ndo unaone uso msee inamaanisha uko corrupt uso unaudishi fiti.
Buda mi sikuwa
Bana, huyu jamaa daily akujie ban kaa mbili tatu. Siku za nyama tuko hapo na yeye.
Mabans tu.
Ah,
Ah. Not those kind of buns, not those kind of buns.
hebu mwache ufala.
Buns za kawaida.
Mimi nimeishi.
Alikuwa corrupt sana, anajuana na mapili kaa wote.
Alikuwa corrupt eh.
Na kutoka form 1 kwanza mwenye alini introduce kwake alikuwa mwenye alikuwa dom captain wetu. Mimi nilikuwa form 2, alikuwa form 1.
Sikia sasa.
Ndio nikaona huyu si ndio alikuwa dom captain.
Alikuwa Lukuba. Mzee Lukuba kwenye mi naweza taka kupata no kijana aliniokolea man. Shanioshea nguo man. Mwanaume.
Hapo ulikuwa mtoi form 1.
Bado nilikuwa
Form 1 lazima muangalie watoto.
Eh bana.
nimeishi boarding kutoka class 4.
Hata kama bado unajua he wants to assert dominance.
Lakini aliniokolea.
Son, eh.
Alikuwa ananiokolea mbaya sana.
To assert dominance is crazy though. What?
Wacha ujinga. That dominance man. Surely.
Mtoto amefanya kijisea.
But me, honestly speaking, mimi nimeishi kuwa kijana mzuri. Kijana sijui halele.
Na si mic ndo hii ama nini inaendelea?
Na wacha
Mimi nimekuwa kijana mzuri.
najua
Ama nadhani nachukua voice box.
By the way, mimi nimekuwa kijana mzuri sana.
najitetea ile ukweli nimekuwa kijana mzuri sana. Wacha nijitetee, hawa watu wananiharibia jina. Na mimi ni kijana mzuri, sijui halele, sijui tabia mbaya, sijui nini ingine.
Ujui alele.
Hata pombe sijaonja. Wasichana hawanijui.
Eh, na si umepigiwa sahi na nani?
Sijui Neema.
Huyo alikuwa, mi ni class rep, so alikuwa anaitisha notes.
Ala.
Alikuwa na
Sema ndo
Class rep, okay.
so unaona how good I am.
ndo rapist wa Dara.
We.
Bana, ndo nashangaa.
Tena next question. Tena next. Sikia sasa
Bruh. Hiyo ni tekno ya nani?
Hiyo ni yangu. Msaidieni tu simu yangu iko na kelele hapo hivyo.
Hiyo tekno iko na highlight.
Unaona venye hii color ni ngori, eh? Cobalt blue.
toa hiyo simu hapo.
Called cobalt blue.
Next question, achana na Cobalt 2 hapo.
Bana, nani Tecno hata una. Haya. Haya. So, have you ever been caught lying badly?
Eh, mbaya. Eh, pale job msee, hadi ilikuwa tu last week. Sijai danganya hivyo. Hadi mimi naanza kujishuku msee.
Yeah.
Naanza kusema, unajua kwanza niko na best yangu fulani yako atacho. Amejipea attachment walai. Na nimegeuka tu ule jamaa wa machaji na manyonyo. Hadi sasa hadi naona mimi pia nimedanganya sana boys. Niko zile za unajua niko na boys wangu alijipea attachment akasema mamake ni supervisor nini. Nikaona tu hadi sasa nikanyamaza tu sasa. Naanza kuanalyze buda nasema nini.
The lie was too good.
Hadi sasa alafu tu walai.
Unajiuliza hiyo swali.
Alafu boys fulani hapa anasema stories za jaba.
Na huwezi accept.
Nikasema sasa ulikuwepo? Ulikuwepo?
Ulikuwepo.
Yeah.
Hakuwa atajua aje. Walai hadi nikaona enyewe hadi nikienda home nilikuwa tu zile za fuck.
Leo nimedanganya sana.
Yaani hiyo ni huyo yote ni uongo nilikuwa nasema walai. Hadi naona.
Najua heri udanganye ubambwe than kudanganya then yote mwende mkiwa mnafeel hiyo weirdness.
Hadi unajua hadi mse nilikuwa namdanganya sasa ako tu.
Ako like, hey, okay.
Aongei, unaona ile design unaweza pigia mtu story at least ako anachangia. Hapo sasa nimeongea hadi ako tu.
Hii ni uongo.
Walai, tough times on God.
Ai, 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 ai.
Ni hiyo ndo time nilishikwa nikidanganya hadi mimi nilijishika walai.
Yako pato.
For me naweza sema tu hata sijaishikwa nikidanganya though. I'm a very truthful and honest man. Kuongea tu ukweli. Out of all my friends wanaweza kuambia kwa mtu nishaidanganya. Wewe nishai kudanganya?
Mi ujai, obvious mi huwezi nidanganya, lakini najua tunadanganyanga.
Nimedanganya nani? Mafans wa pod.
Mafans mi nawape.
I don't lie. Ni ngumu nishikwe nikidanganya cause I don't lie.
Sawa.
Ama niseme tu nadanganyanga lakini sijaishikwa.
I rather lie than
Mi sijaibamba pia mimi. I think I'm that good.
At lying.
Najua naweza wapiga gwedhe muone ni ukweli walai.
Jamaa ametupea jaba tangu toke tao.
Huyu jamaa hata anafaa atuongeleshe Kiswahili tumezoea mse. Huyu jamaa vitu
Gwede. Mongoste.
amesema tiamba. Bana hizo ni nini? Huyu jamaa anatushtua hapa.
Machaji na manyonyo.
Huyu jamaa ongei Kiswahili on God.
Ananipea vibes za huyo mzee. Unajua boys wa machaji na manyonyo anaangaliangi kamera. Sasa ya huyu ni anaongelea kando ya mic.
Bro, unaona nilikuwa naandika hiyo story ya all boys kwa article ati machaji na manyonyo is. Mimi sana nataka kuwa MP Baringo.
Eldama Ravine.
Mimi nilikuwa najua huyu jamaa ako serious hadi nasikia hiyo stuff niandike. Naona tu the more nasikia the more naanza kusema Hadi nikaachana na hiyo story. Joko machaji na manyonyo is. Mi mbona juu nataka Baringo? Mi si ati nimezaliwa Eldama Ravine. Mi si ati nimezaliwa huko. Lakini nataka huko. Jua wasee ndo wanataka msee kama mimi. Kona tu wa msolombo nini?
Mwenye mambo msolombo.
Sasa unaona mimi sasa. Mi hamwezi ni bamba.
Yeah, how gay of you. Huyu jamaa ati msolombo, huyu jamaa,
Sijarada.
Uji msolombo
ujaona mse ati machaji na manyonyo. Mbona huyu uchaji msolombo yake iliumwa na umbwa?
Sasa unajua
na nguruwe.
Au iliumwa na nguruwe.
sijamuona cause of late nilikuwa
Akisema ati kuna kwela mwingine. Sasa kuna kamaki kalikuja ikamnusahaga. Hiyo monkey kaanza kutoa.
Uliona monkey kitapika. Huyu jamaa content yake ni pick though. Pick content. Akishaanza kuongea unajua tu straight bullshit ndo anataka kusema.
the reason
Imagine monkey inakunya after imekunusia matako mse. Imagine how wild that is.
Correction inatapika.
Ati
bana hiyo jina.
Hadi monkey na kunya. Uchaji anasema nini? Sasa unaona hata we have caught him lying.
Yo. Bana, umebambwa leo siku ya kwanza sasa.
What?
Unasema hivyo? Mimi nilikuwa naambia.
Boys man.
The reason mbona sija nini, unajua kuna venye sija juzi, when was that day nilikuwa na kutext? Was it on Wednesday, Thursday hapo? Nilikuwa na meeting hapa Sarova. Nilikuwa na handle issues zingine fulani hapo. So manager wangu ndo alikuwa na simu, so I wasn't really available. So sijakuwa nikishika simu sana nione.
Ah, hizi ndo jaba zake.
Acha, niko very serious.
Next question. Huyu jamaa.
Next question.
Sasa naona nyinyi hamwezi ni bamba na muamini, mlikuwepo nyinyi.
Hatuwezi kubamba gani ya kukufurahisha?
Ya kukushika, ya kukushika.
Si useme tu hatuwezi kukushika jameni.
Oh, pole.
Acha na mongoste man.
Hamwezi nishika.
Asiwachane na tiamba.
Ni Tiambo. Tiambo ni ngori, yani mbaya, yani.
Yes, jaisikia. That's a new one.
Mongoste ni kichwa,
Mongoste naye nimesikia. Hiyo kwanza ni mbaya.
Lakini mongose inakaa mawe bana.
mongo ama chwakis, ninaweza sema hivyo.
Chwaki is nini?
Kichwa chwakis, yani. Jamani, mnaishi Kenya, naongea ni kama mnaishi huko Kilimani. Twende next question.
Bruh, look at where you are.
Mongoste.
Chwaki.
Next question. What's that one thing you've never admitted to your parents? That one thing hujai kubali kwa wazazi.
Very simple. Niko na dem. Hiyo tu ndo sijaimwambia.
Mi hakuna, mzazi wangu anajua kila kitu.
Maybe hata ataocha aone.
Mzazi wako anajua kila kitu.
Anajua uko na
Wow.
Wow, lucky niggas.
Wow.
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 Shout out to Mama Vitalis.
Lakini it's time later soon.
Mi mzazi wangu bado anajua mi ni kijana mzuri. But in terms of yani, mi ni shy, like nikionanga wasichana na shy. Naona kai, aki usiniongeleshe, nitablush.
Bana.
Bado mzazi anaonanga hivyo kwangu.
Na hii kichwa yote bado na
Na hiyo mongoste yote.
Acheni
na hii
Hiyo
ujinga.
chwaki.
chwakizi yote.
Leo uponei, leo uponei.
Uski nimekumbuka huyu msee ameanza kuongea kuhusu ya mashai boy, nikakumbuka watu tukiwa watoi, wazazi wa wageni wakitokea. Hapo unaenda kuwasalimia na furaha, lakini ukishaona tu msichana rika yako, fuck it man, hakuna kusalimia wageni.
Age yako. Unasikia tu umeogopa kwanza.
Hakuna kusalimia wageni. Unataka sasa kufocus on the girl.
Focus on the prize. Lakini hapo bado mdema anatoka hapo hata akukumbuki, hajakuongelesha.
Mi nilikuwa napiga manzi hug nikiwa mtoto, nasikia fiti. Hug tu nikipiga manzi nikiwa mtoto. Hug, my goodness, leo nimepiga msichana hug.
How old were you?
Hata sikuwa nimegonga hata 14, hata 13.
Mi walai kusema tu kweli, mi hugs nimeanza kupata uni ba.
Sasa mnataka kusema mi ni mchafu?
Na amesema.
Hata si wewe.
Oh.
Unapataje hug uni, msee?
Bedhe sasa ndo na load. Wow.
Was it that bad?
I come from a broken home.
Niliona picha yake fulani akiwa high school, man.
Enyewe, by the way, it was that bad.
Wow, yeah.
I come from a broken home. Kwanza anacheka nini? Hadi vile mzee wangu alidedi mzee.
Hakuna dem alikuhug?
Ana hug nani? Ntalia.
Bana tunacheka, guys.
Hey, iza basi, iza.
Tunacheka.
Next question.
Next question, next question. So what's your worst broke student? Hapa kuna adult. So what's your worst broke student story?
Bruh, unasema nini?
Like in this case, yani ni scenario gani yako ishaikuwa the worst kabisa as a broke student ama a broke adult?
Juu ya kuwa broke.
Broke adult. Ile
Kulala tu njaa.
hadi pale Roysambu sikuwa nalala njaa. Lakini ni ile sasa ile design uko broke hadi uko na pesa, yes. But unafikiri una plan for the future, unaona wa nitakuwa zero. Ka ile design jana. A good example. Jana nilikuwa naingia tao msee, niko zile za wa niingie place ni dish, nikaona wa lakini nikiingia sasa kwa na hii pesa na hii pesa ndo nataka kufanyia kitu kingine, nikaona tu fuck it man. Nitakula supper.
Usikie hata mimi upige hizo hesabu siku zingine.
Real.
Juu
Hata mimi
Hadi
hapo kuna
pia.
sasa inabidi tu ume sacrifice.
dug it out.
Lakini ukishakuwa na mpoa msee, forget about it.
Forget about the money.
Focus on your girl.
Yes. Wewe?
Mi msiniangalie, mi sina msichana.
Na amekataa.
Zii, tunakuongelea the worst broke moment as a student.
Huyu jamaa rada yake ni gani?
Tunajua una dem, tunajua tu ni right, left, right.
Ah, ah.
Right, right.
Jameni. I'm a very good boy. A very holy boy.
Ni sawa.
Manze hata sina hiyo pesa.
Kijana wa pasta.
Napea nani? Napea nani?
Ana mriambezi.
Ana msolombo.
Ana mriambezi.
Anakwela fine.
Ana kwela fine.
Mimi kinachukianga ni kulipiwa kitu. Ushaikuwa broke, mnaingia pahali. Hauna food, hauna pesa ya food, au wengine wanaorder na ukisikia vitu wanaorder unasikia huyu ameorder chips kuku, huyu ameorder na bei ni 3 so, huyu mwingine ni punch. Wewe ulikuwa umepigia hesabu ya 100.
Lakini chips kuku bana. Ungesema hata French coffee bana. Sasa chips kuku.
Hapana, mi mbona kwanza hata najipataje na watu kaa tuanzie hapo.
French fries and chicken.
Wa French coffee.
Like najipataje hapo? Mi kwanza before nifikie hapo kwanza at least naweza sema niko na punch, naweza sema okay, don't take a lot of food, I just take tea, unajua.
And a burger.
Na chill tu hapo tu. Lakini sasa ni ile tumeingia na mahomies man, wanararua meza punch, mtu ana spend punch, mi niko like what? Usianze ufala walai.
Turarue hii meza pia sisi. Si ni kuchafua meza.
Sini haturarui meza bwana.
Hii unatoa wapi sheng yako?
Okay, sorry basi tuchafue meza.
Ameenda storage ya sheng.
So ni ile
Archives.
Ah, huyu jamaa bana.
Anyway, sawa. So ni ile unaulizwa, yo kwani ukuli? Niko like, wow. Leo sikuwa nimejipanga, nilikuwa nimekaa tu nimeshiba, naweza kunywa soda.
Nimeshiba.
Ah, wacha tu tukushikie. Waiter, mletee tu hii. Niko like,
Na sasa akikosa kukulipia.
man, sasa nitadu. Hiyo kitu naichukianga mimi, hiyo kitu hainibambangi.
Utapata saa manzi alafu atakununulia gift ama atakulipia chakula.
Kwanza karibu kuna zingine pia.
Utasikia kaa takataka.
Mi niko na experience ya hizo kadhaa. Uzuri sasa mi manzi naweza kubali anunulie. Okay, si ati naweza kubali. Mi ukitaka yo buy. Sasa kama umeinsist unataka kununulia manzi, unataka kununulia food, buy. Siwezi kuforce. Lakini kaa ni ile ya moro, kwanza nitakwambia sasa hata uongeze soda pia man. Juu najua pia next pia ni mimi nitakushikia, unajua? Kitu kaa hiyo.
Huyu jamaa anafanya begging inakaa Kitu civilized.
Ati
Classy.
Ati hata ongeza tu soda next time, si
sikia,
Next time, next time.
unajua next time mimi nitakushikia. Jamaa bana.
Hizo ni uongo tunajua.
nikiweza pata soda after this inaweza kuwa vizuri.
Hapo sasa unafaa kuthink aloud. Walai ningepata hapa black currant mbili baridi walai.
Nimeona ule jamaa
Wow.
Inaweza.
ameteremsha black currant. At least ya nyongwi.
So hapo unakula viazi tamu na maragwe.
Unajua boy hakulangi sauce pia. So kwa fries.
Akulangi sauce.
So
Ah, ni chili sipendi mimi. Sauce nilianzanga chili, chili most nakanganyika na kula hiyo chili si chips. Unaelewa? Inakuwa too hot na already
next question.
Bro is talking about already
I'm hot, I'm chilly. Sawa, chill man.
Aya, next question. What's your toxic
Lyrically confirmation.
Hiyo ndio kwa favorite yako. Yangu ni backbencher.
Cinemation.
Backbencher.
Aya, ni mimi nauliza swali guys.
Confirmation.
Na yako favorite ya toxic?
Ni back. Ni back lakini bado mi nini bado ina stand out nini. Nini inaitaje?
Warrior.
Tonako si nako juu ya dimanga.
Chinje.
Yeah, chinje bado ina stand out tu.
Oh, shout out to Tulu. Tulu alikuwa kwa video.
Pia tiang ni nini kwa Kijaka?
Dhiang ni ng'ombe.
Tiang. Oh. Tiang kaingia chinje. Ng'ombe ikaingia kwa kichinje. Next question.
What's your toxic trait when you're in a relationship or a friendship? Actually, acha tufanye aje, taja mbili, mbili, mbili.
Toxic traits zangu. Mimi nakwanga wale, mi ni manipulator. I'll manipulate the shit out of you. Alafu na mimi ni wale wanaitangwa aje. Si ati nafurahikia kuwa manipulator tu, ni vile nimezaliwa nini. It's in the blood.
Nimezaliwa hivyo.
It's in the blood. Alafu mi ni avoidant. Unajua avoidant? Ama nyie hamjui theory za mapenzi?
Hebu explain, explain.
Avoidant ni yule msee anatorokeanga kukiwa na any makosa. Umenikanyanga, tuachane. Nifanye hivi, tuachane.
Lakini
Hiyo ndio toxic trait yangu though.
we okay.
Twende tu kwa yako mzee.
Huwa anajaribu kuruka swali najua, lakini hatutoki hapa before ujibu hiyo swali.
Man.
Ah, zi mi tuko BA. Nitajibu on God.
Yangu mi kwanza, kitu ya kwanza kabisa, ile ya kwanza nikinotice chwakizi yako haina kitu. Kama huna akili, hii kitu inakuwa imeniturn off vibaya sana. Najuanga tu vile unabonga.
Hiyo sasa ni friendship ama hiyo ni zo ina apply for both
Zote, zote, zote. Ni tunabonga na yeye na nasikia vile unabonga, mentality yako inakaa ni ya msee mpuzi hivi. Ah, turn off already. Sasa kwa relationship, ukiniitisha pesa sana, mimi usiniitishe pesa. Unataka kunipea kazi ya babako, si umuitishe babako. Na kama huna hiza jo, tafuta anko ama nini.
Kama lakini siwe pia ni Uncle Kelly buda.
Mr. Legal verified certified.
Uncle Kelly.
Yes sir.
Ah, mi kabla nikuita, wewe kuniitange anko. Maza hata hiyo pesa sina, tuanzie tu hapo kwanza. Ningekuwa na pesa mngejua.
Wetu ni words of affirmation, physical touch.
Mimi hiyo nayo naweza kufanya usikie kawe ni queen.
Mbona unaongea ukiniangalia buda? Acha ufala.
You're about to be a queen.
Ujamaa, mbona unaongea
You're about to be a queen.
Usikuwe fala.
ukiniangalia?
Usikuwe fala. Hapo nayo naweza kufanya usikie tu fit.
Ebu patia a female fan an example hapo. Mpatie jina. Tufikirie jina ya dem.
Umefikiria sana Angie.
Angela.
Angie. Acha nitafute jina, acha
Bruh.
Kwani tuko kwa Mungu same?
tuangalie hizo mongo.
Usikuwe fala. Aya, wewe Angie. Oh, sorry ni wewe.
Acha niwapatie jina ya subscriber wa pod dem.
Aya, tafutanga. Lakini wazi ni nzuri. Mimi naweza hai.
Wamboi Ngirita ama Emily Mwambanga.
Wambo.
Na pia kuna I am Nyawera, it's Kashi. So we angalia yenye unaweza mwambia hapo. Pia Sonia, kuna Sonia.
Nyawera na Wambo amenibamba.
Sawa, so hiyo Nyawera ni I am Nyawera ama it's Kashi.
Acha nichague tu Nyawera basi. Nyawera. Kwaje? Uko fiti? It's check a lie. Niko serious.
Aya, unajua sahii ufala ni wanaume. Kama unatafuta mapenzi, acha tuingilie kwa mapenzi because tunaongelea mapenzi na friendship. In fact zote, before ingie kwa any, tafadhali jisort kwanza wewe mwenyewe. Usiende kupeleka mashida zako kwa mwingine, mwanze kujamiana juu pia ako na mashida zake. Eh? So don't worry darling, unafaa kuwa umeji align vizuri kiakili, kimwili, kilife, economically, physically, spiritually, mentally, socially. Eh? Unakuwa straight vizuri, yani aligned, si straight, yani okay, you get me, aligned, alright? Ndio sasa ukishafika hapo, sasa ndio unaweza tafuta mpenzi. Juu unaenda unapeleka mashida zako za utotoni, ati yeo unatafuta. Ni story by the way nitawapigia baadaye. Bado mimi nakuanga motivational speaker.
Umeweza kuongelesha Nyawira? Nilikuwa nangoja hata uanze.
Nimemaliza.
Motivational speaker imetoka wapi?
Na ametudanganya ati mimi naweza ongelesha wasichana.
Nimemaliza. Ai, mimi sasa unajua sasa siongeleshi msichana mwenye anaona man.
Si uone picha yake hapa.
Hapana. Zi. Zi.
Ndio hivi ndo anakaa. Shout out to It's Nyawira, It's Kashi.
Ana dimples.
Sasa anzia build from there.
Uko fit, yeah, naweza kuwa naongelesha pia unapata ni jambazi. So anyway, every man ama woman ako built for greatness. So attain greatness. Period.
Next question.
Next question.
Our toxic trait yangu msee.
Oh.
Oh, kidogo tusahau.
Sikuangi available on God.
Backbencher.
Communication kwangu si key unless we ni manzi yangu ama mama yangu.
Communication ni door.
Haya ingine communication is not key, man. Hadi pod, hadi group ya pod.
Simcheke joke yangu.
Imetupita hiyo.
Communication is the door.
Tutacheka na ile ingine yake ya kwanza usiku.
Save, save.
Save.
Kwa chwakis.
Nimeka.
Archives. Hizi ni archives.
Manze. Hadi group ya pod naongeanga tu once once, alafu tunaweza hadi huyu msende anaongeanga sana hapo.
Umesema ukuangi available for
Sasa tunaweza kuwa tunaongea, si ndio story imeshika, kinapotea. With.
like hiyo toxic and umesema ati ukuangi available for God, sijarada hiyo.
Si for God, as in on God alikuwa na swear. Yaani kuswear.
Oh, hey. Oh.
Umedhani unaongelesha pagan.
Si kwa bana nasija.
Lakini mimi ni pagan though, lakini
Not openly.
mimi ni pagan though hiyo, lakini saa
Nasema openly walai. Nasema not openly.
mimi ni pagan mbaya. Lakini saa hapo kwa nini hapo kwa available ni ile tu design. Unaona tu mtu anaweza nizoea ufala. Sasa unajitoa mapema. Na get type shit.
Though kuna mingi lakini that's one of them though. You're over dependent hiyo inakatianga sana.
Next.
Aya. Now next question. Now this one is about the podcast. Sawa? Na content yenye mmekuwa mkifanya. So question number 1. Which of your episodes do you secretly think flopped and why?
So unauliza secretly na unauliza kwa nguvu.
Itaacha kuwa secret sasa.
Ati nauliza secret, nauliza kwa nguvu. Sasa umejam. Which of it?
Nothing. Patoko na any.
Si ile ya Elvis ya last week, ile fulani.
Hiyo hadi haija drop.
Hiyo ataita hii drop. Hiyo utapatia tu ma. By the way, join the membership wenye mnataka kuwatch hiyo episode. Because it flopped. But ilikuwa very long, sijui karibu 1 hour 10 minutes.
Nimekumbuka ile joke fulani ya ule msee mjinga wa Nigeria. My God can never flop. He doesn't wear flip-flop, so he can never flop. Kri, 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 kri. Imewapita. Okay.
Hiyo tu ndo nimewahi ona imeflop. But kuna parts za hiyo nini ilikuwa ngori.
Ai, mimi hiyo joke ni ngori wewe.
Anacheka joke ya flip flop, mwe msamee tu.
Imemaliza, unaona ananipea vibe ya wale watu before kuambia joke wamecheka yao yote. Alafu joke yao ni ass.
Najipatanga nafanya hivyo. Mi hucheka sana jokes zangu, but then sasa nikienda kupeana naona hadi nimekuwastia tu time. Sasa heri tu nisingekuambia.
Yeah.
Ali flop hizo jokes.
Mongo. Calm down.
Chwakiz.
Calm down. Mr. Archives. 512 GB storage.
And why?
Pause it.
And why? Mjajibu and why?
Because number one guest mwenye tulikuwa tumeintend hiyo episode hakuja. Alafu namba 2 tumefika hapo tukakuwa blank. Unajua sasa ukishaingia na mentality ya niko na hizi maswali, niko na nataka kumuuliza hivi, kwanza tumesikiza ngoma zake nini, tuko ready, tuko na the steez, tuko na everything.
Niko na maswali, yeah.
Kufika hapo sasa guest hakuji, sasa tuko na beshte yetu.
Then everything changes.
Tumeongelea stories zetu za kawaida zimeisha, so
Alafu najua ni ule best atakangi kuongea.
Chill guy.
Anataka kuchangia lakini hataki kuongea.
Chill guy. Yeah, so that's like a flop.
Hiyo EP ilikuwa na drama. Crazy. Lakini ita drop regardless. Though
But then Joel anaiedit, so hiyo mngojee tu after 1 month.
oh, December 1st.
Ah, next year actually. Do by the GTBMC, go and watch his episode. Loki the Great, go and watch the episodes. Shout out.
Run man down go Ozempic.
Oh.
Yeah. Run man down ka Olympic. Design pori menona inahitaji Ozempic. Hivyo ndo inaenda.
Okay.
Endelea, endelea.
Msupa.
Imba ukiangalia huyu jamaa.
Msupa kama umejidara juu hapa anakuza 4 play 1 2 3 4. I get paid in 4 ways.
Tupakulo High School.
Archives. Chill.
Sawa, nimechill.
Next question.
Next question. Yeah, next question. If you could replace me, now the two of you guys, with a Kenyan content creator, who will it be?
Easy. Alicia Kanini yetu replace huyu jamaa. Any I don't need life.
Msema Alicia Kanini?
Yeah?
Msema nani?
Alicia Keys.
Ah.
Yeah.
We? Nilikuwa nimesikia Alicia Kanini walai.
Uko slow as fuck, buda.
Unaweza replace na nani?
Kwa saa hii sina msee on goal, lakini nikipata Leonardo Msula.
To hell with me.
Ah, fuck you.
To hell with me.
Jua unajua ni Mluya kwanza. Anaweza nifunza hapa mangeli nini. Peak entertainment.
Ndiposa.
Bana.
Angali.
Ili mradi.
Aya, tili mradi.
Hujaisikia? Tafuta Watchman. Next. Next.
Aya, next question. What topic do you think we should never touch again? You guys.
Topic.
Ama toxic.
Never touch again.
Topic, topic.
Yeah.
Ah, si hakuna kitu tuliongea ati naweza regret. We talk about peak stuff.
Mi hakuna walai, mi si regret shit.
Huyo naye amedinda haraka. Haya, second last question. How do you feel when people recognize you guys, eh? Or quote our podcast lines? Una feeling aje akifanyanga hiyo?
Very happy, very happy.
Nishasema yote na hiyo the looks.
Sawa basi.
Shout out, kuna bidhi, kuna fan fulani wa pod, acha niwapatie jina yake. Alitext pod ati pato pato pato.
Bruh.
Sijui good morning my love ama kitu kaa hiyo bra, ni boys.
Wow.
Amesema my love na ni boys.
Bana.
Alisema ilikuwa kimakosa.
Oh, keyboard yake ili nini?
But nilijua utanichomea.
Amezoea kutumia manzi yake sa. I relate though, I relate.
You relate?
Buda, usha ile design hadi ukitype tu kitu usha unaona ishajiandika hapo.
Mi simu yangu nilicancel hiyo nini?
Hii hata ni simu gani?
Anaitwa What the fuck Kimani. Shout out to What the fuck Kimani. Hivyo ndo anajiita Instagram. Alituma message kimakosa. Yo.
Sawa, next question.
Uski umseme amesema hiyo stuff akanikumbusha ilikuwa jana. Acha tu nitoe evidence.
Hata ndo hii evidence.
Isikae jaba.
Pato pato pato. Good morning my love. So I don't know how to act.
Good morning.
Reply semaje mkuu?
Aya, hii ni private number. Si unaona? Hii ni private number.
Yes sir.
Ilinipigia 12:15 am. Hiyo ni saa 6.
Saa 6.
Niambia, ni aje?
Nimekuona, nilikupigia, alinipigianga last time msee akiniambia, "Nataka tujuane nini," niko tu zile za "Fuck you man. Nataka kulala." Nikamwambia, ati unataka tujuane wa, lakini niko na manzi atakupiga. Akasema haina shida. Tunaweza juana tu. Nikamwambia wa ngori, nikakata simu. Sunday alipiga jana tena. Nikamwambia, si tuliongea na yeye last time nini? Ilikuwa tujuane.
Ako na accent.
Ana accent. Sasa una slay queen. Tulikuwa na wewe, niliongea na yeye last time. Ilikuwa tujuane nini? Mimi niko tu. Ngori. Bro yangu alikuwa hapo Stana. Bro yangu Stana alikuwa hapo. Yeye anachatingi na mangeus usiku wa manane.
Magoshodo.
So unajua nimeweka tu simu loudspeaker juu pia sitaki kujipigia kelele kwa masikio. Ngori. Ati umesema naitwa Samantha. Niko Samantha nini? Nikakata simu. Sasa yako hapo, boys ameisha. Hajaisikia line noma ka Samantha nini? Amecheka, amecheka. Naona sasa Samantha anapiga tena. Sasa sikushika tu. Alafu akafumble akapiga bila kuweka hizo settings zake za takataka za private number. Sijairukia button ya block hivyo.
Huwezi block private number?
Walai.
Oh.
Huwezi block na huwezi call back.
Sheesh. I need to know how to do that.
Sasa ndio maana nilikuwa nateseka hadi hakuna vitu naweza block. Sasa alifumble tu hivi Truecaller inaleta Samantha Mamantha. Oh.
Samantha Mamantha.
Bro, acha nikushow.
Samantha Mamantha.
Samantha Mamantha bro, wewe unaniambia nini? Nileta Samantha Mamantha nikaona bas. Nikaona
This is my chance to block.
iko wapi? Hidden number, hidden number.
Na mko na watu wa kublock.
I am not safe.
Hujai kuwa na mtu wa kublock?
Niko nao wengi.
Oh.
Niliblock tu alafu nikamwambia niliblock tu nikaona we I'm safe man.
Na mimi
Hiyo imeniondokea. Lakini kuna tu watu nashuku ni venye tu siwezi wa DM niwaulize unajua mse, unajua mse. Lakini naona tu fuck it man.
Oh, nilikuwa nadhani ni Samantha Mamantha.
hapana, ni msee ananicall.
Anadigita Nicole. Niko on. Siwezi shika phone.
Huyo ndugu yangu man.
Anyways, that was that the last question?
No, the last question ndio hii sasa. What's that one idea you have never done, you guys, but you think that inge blow up?
Live streaming ndo tumebakisha. Tunangoja tu equipment.
Hata nilikuwa nijibu hiyo by the ya audience scared tu. Mimi kwanza mimi nitakuwa hapo man.
Lakini tumeanza na kuvlog sasa. By the time hiyo equipment inafika tutakuwa mahali, tutakuwa na fan base ya vlog. Tunataka create different fan bases. Kuna tu watu wanataka vlog obvious. Kuna watu hawezi kaa kusikia pod.
Kusikiza pod.
Wanataka tu kuona nyinyi mnaishingi aje.
Ah. Uko fiti hiyo. Kama huyu jamaa pale kula smocha man.
Exactly.
Simwambie join the membership. Wa watch.
Ni a dollar.
Ingia tu.
Can you please give me a dollar? Hiyo ni 130 bob.
Peke yake tu.
Una hiyo?
Kwa mwezi.
Una hiyo?
Anyways. Haya, by the way, guys, thank you for sending in your crazy confessions. Tuko na a couple of confessions. If you want to be featured on our next episode, send in your confession through the DMs ama anonymous. Tutakuwa tunawekea link hapo every single week. And this week, tuko na wa kwanza. Acha tusimseme jina.
Hizi audience wenu wako na confusion zingine wild sana.
Guy Muratini.
Acha tu tuwasomee. This is what they are saying. Wa kwanza anasema aje? My situation.
Bro.
Situation.
Enyewe mimi ni Mkamba.
Situation.
What the hell? What the hell?
What the hell?
What the hell?
What the hell?
Situation.
All right, so my situationship is sleeping with me, my cousin and my neighbor. Na watu wanajifanya hawamjui. Hey, was friends, I'm 22 and honestly, Kenya should just give me a medal for surviving men like this. I've been hooking up with for 4 months now. No labels, to ni vibes tu, kupelekwa home, nini, hizo vitu. My cousin stays in Ruaka, and one night she posted an IG story of a man's hand on her thigh during a car ride. Same tattoo, same ring, same skin tone. And I zoomed in, mpaka my phone almost cracked. I knew it was him. I kept quiet because I didn't want kuonekana jealous or anything. So fast forward to like 3 weeks later, my neighbor is in the next house and walked out of the apartment wearing his hoodie. I know that hoodie because the man forgot it at my place last month. Now listen to the circus. We all met at a rooftop party in Westlands, and the moment walked in, my cousin's jaw dropped and my neighbor choked on her drink. And I swear the background music ni kama ilisimama.
This man hugged all of us saying, "Mambo babe," to who exactly? Because clearly we are a group assignment for him that he forgot to submit. My cousin whispered, "Wait, kumbe hata unamjua?" My neighbor told him, my neighbor added, "He told me we were exclusive." Nikawauliza, exclusive wapi? And he escaped like the party like a thief before anyone could talk. Now both of us want to confront him together. And what should I do? Should I go or should I just block him and nicheze chini? Advice for her.
Si uende.
Mi niko 21 msee, hizo drama zote mi sina advice. The fuck?
Zi aende jo.
Hii ni dilemma.
Mbona anataka kubaki?
Anakulaje watu wasichana wote watatu?
Na mnajuana?
Akule wewe, akule neighbor na akule kuzo yako.
Niggas is eager.
Wow, Monday man.
I wanna meet this nigga.
The man them too inconsiderate.
Huyu jamaa he's overworking. He's overworking. I like what he's doing.
Men should ejaculate 21 times a month.
Huyo sasa ndo amejua. Juu ukifanya 21, it's divisible by 3. Si hapo ni watatu, so saba saba.
Sasa kila wiki.
Hapa anataka tu round saba a month.
Kuna maanisha kuna venye alikuwa amepanga.
The man is smart. Shout out to that nigga. And to you, my dear, ni kama sasa itabidi umetafuta tu mwanaume mwingine. Kama unataka kumconfront, we just want the drama. Go and confront him.
Ama uchill kaa mimi, mi sitaki na niko tu sawa tu.
Kuja uniga.
Usinikujie mimi, niko sawa. Mi sitaki.
Unajua bei ya Vaseline.
Next story, next story.
Next story ni yangu, nakuanga nimebeba Vaseline hapa. For ni ya lips. Anyway.
Pole Diamond.
Story number 2. I cheated on my girlfriend with her sister. Sasa ananipigia akisema tukutane hospitali kesho. Now, I'm 25 from Rongai and my life has been burning like Gikomba fire. My girlfriend of 2 years, oh, uni mandem. My girlfriend of 2 years is the sweetest. Una alikuwa anatype nini?
Boys hajui kusoma.
My girlfriend of 2 years is the sweetest jambo. Sasa anasema nini? Okay. Warm, calm, mtu hataki makasiriko, a older sister, pure chaos, mrembo, loud and always outside. One time after a family lunch, girlfriend akaniomba nimpeleke home. Small talk became flirty talk. She touched my arm kidogo, I tripped like a fool. A few weeks later, she asked me to help her move a couch. Hey. Hey. Classic Nairobi trap. I went, she looked.
Jamaa anasoma bila intonation, anasoma nini?
Unajua, unaweza kulikuwa na wale mastamara walikuwa nasoma high school. Sasa nashangaa nini inaendelea hapa.
Zinajua mi na picture naambiwa move a couch. Mbona mna move a couch?
Azinamhamisha, msaidie kuhama. Audience yetu ni wanoma.
Kidogo nilikuwa nimefikiria man ule, okay, sawa. Classic Nairobi trap. I went, she looked at the door, kissed me. Everything happened faster than a matatu overlapping a Mombasa road. We.
Na ni nini amekazana na masimili bana?
Man, we saw never again it happened.
Bana.
We saw never again.
We swore.
Yeah, we swore never again. It happened again.
Vijana hajui kusoma.
Zi ni vile sioni vizuri lakini ni sawa.
Mr. Verified Certified.
This is easier.
Anzia tu hiyo story mwanzo.
Nianze mwanzo, sikuwa naona vizuri.
Na sasa iweke intonation vizuri.
Aya. I cheated on my girlfriend with her sister. Sasa ananipigia akisema tukutane hospitali kesho. Sawa? Aya. I'm 25 from Rongai and my life is burning like Gikomba fire. My girlfriend of 2 years is the sweetest jambo. Warm, calm, mtu hataki makasiriko. Her older sister, pure chaos, mrembo, loud and always outside. One time, after a family lunch, sorry, girlfriend, nimeona nikaa ni lounge ya, labda walikuwa na lounge nyumba. Acha nikucheka, labda walikuwa na lounge nyumba, man. Okay, sawa. One time after a family lunch, girlfriend akaniomba nimpeleke home. Small talk became flirty talk. She touched my arm kidogo kidogo. I tripped like a fool. A few weeks later, she asked me if I could help her move a couch. Classic Nairobi trap. I went, locked the door, kissed me.
Then everything happened faster than a matatu overlapping on Nairobi Mombasa Road. We swore never again. It happened again. 2 days ago, she texted me, call me, it's important. Then she said, "You might need to come with me to the hospital kesho." I swear I saw darkness. Meanwhile, my girlfriend is planning out a trip to Naivasha and keeps saying, "You're the best thing that have ever happened to me. I feel sick." Eh.
Mm?
We.
Yeah?
We?
I feel sick.
Kijana anasoma nini?
Eh, amesema hivyo. I swear, si unaona? "You're the best thing that has ever happened to me. I feel sick." Si anasema hivyo tu, yeye anasikia sick sasa yeye. Should I confess before hospital day or pray the universe gives me another chance?
Usiconfess, usikuwe fala, una confess kaa nani? Thug it out.
Ana confess kana nampenda.
Azina confess amelala na sister yake.
Hii dunia nani chafu.
You, your girlfriend, your fuck sister, that child, mko na kaswende, sure bet, all y'all.
The government.
Ehe.
Ai, mi naweza kuadvise aje man. Wewe umeingia kwa mix ingine ngori. Yaani umekula sister yako.
Ni nare ni moto.
Ah, umekula demu yako na sister yako.
Sister ya demi yako na umekula nyi wote. Okay, confess. Najua watu wanakuanga wild huku nje. Mnaweza pata hata mnaweza ingia threesome. Who knows? So confess vile kutaenda kuenda. Vitu zi happen. Nimeona watu wengi wakifanya hivyo.
Threesome.
Eh. Like ni story like nime experience sijaona.
Eh.
Jamaa muna maponoba.
Vitalis man.
Bana. Naona sisters. Sisters and man.
Hizi story ziko man, niko na mamoro kuna washainipigia story kaa hizo niko like wow.
Proper dilemma.
Man, yeah, we mi naweza kuadvise confess tu, confess tu.
Don't confess. That will be the worst thing you'll ever do.
Confess. Confess kama uko wise, okay, akuwe wise though. Juu unaweza confess ya ma psychopaths wakupange.
Mm. Ama hata mwende usimpate hata yuko ana ball or anything.
But ukipata ako nayo, itabidi jo.
Ai, mpaka azaliwe. But then niliona story fulani nikiwa job last week. Kuna couple fulani walipewa mtoto akiwa usiku Kiambu, akasema huyo mtoto si wao. Wanataka DNA, DNA. Ati sasa huo both of the parents wanasema hawafanani na huyo mtoto. Sasa si DNA ikaenda ikafanywa. Huyo mtoto yuko na DNA ya wote wawili. Sasa huyo dem ndo anakuja anasema, I'm okay, sasa tumefurahi, sasa tunaweza enda nyumbani na huyo mtoto wetu. And the guy is like, hey, sasa nimetulia roho, sasa nachukua huyo mtoto nimlee.
Hiyo sasa ni news, ni news, news.
Bana.
Hiyo ni news literally.
Hai.
Juu drama sasa ilikuwa ya nini?
Juu ni wild.
Yeah.
Sasa hospitali imeharibiwa jina, wanaambiwa watu wanabadilishia watoto. So inakuwa crazy.
Unajua hata wame waste time, wame waste time.
Man.
Bana.
But mi hapo nilikuwa naona ni kama huyo dem amecheza huyo boy. Yeye tu ndo anaweza jua baba huyo mtoto ni nani.
Eh. Yeye ndo anajua of course.
Juu
Yeye ndo anajua.
Mtu alikuwa na DNA ya wote wawili.
wote wawili. But sasa unajua hiyo according to the hospital report. Sasa hatuwezi jua the mother and the father.
DNA ya nani na nani? Si inafaa kuwa hivyo ama?
But sasa huwezi jua. Mbona huyo mzee alisema huyo mtoto afanane na yeye? Hadi analeta shida hadi wafanye DNA. Juu alisema hadi alipe hospitali mpaka wafanye hiyo DNA. Wakalipiwa hadi na hosi hiyo DNA msee.
Watu wako na mambo huku nje walai.
Hiyo ni highlights. Huyo Kiambu.
Man.
Mad. Anyways, naona another confession hapo unaweza tusomea.
My boyfriend.
My buffalo.
My boyfriend. My boyfriend.
My boyfriend doesn't know I'm sleeping with his best friend. Na sasa bestie anataka tufanye threesome. Hi, I'm 23 and living in Nollywood, Kenyawood crossover. Bruh.
Bruh.
My boyfriend and I live together in Embakasi, but our relationship has become so dry. Hata ukipiga pasi hakuna moto, bruh. Zero chemistry.
Ati hata kupiga pasi hakuna moto.
Na hi best friend Chama, his best friend Chama, tall, smooth, a real Nairobi danger man.
Kia nani Vitalis?
Danger man.
Danger man. One night after our birthday in Kilimani, my boyfriend passed out early. His friend and I kept talking, then we kissed, bruh. What? Then we did everything.
Everything.
Crazy. We kept hooking up secretly. He's wild and he records everything for fun.
Hiyo inakuwa kuna mtu ako na hiyo love language kurecord nginya wakidinyana.
Bana.
Haya. I let him record one video on my phone. Worst mistake, bruh. Acha ninyamaze. I backed it up to my Google Drive automatically. What? The same drive connected to my tablet. The same tablet my boyfriend uses to watch football for football highlights.
Nasikia vile zinaenda tu.
Yesterday after he watched clips, he looked at me like he knows everything, but I is waiting for me to confess.
He's waiting for me to confess.
Now the best friend is texting me saying, "Let's try a threesome. I think he'll be into it." Is this man mad? How do I myself get out before the whole house collapse? Isha collapse, man.
Isha collapse.
Tough times.
Kama aliona.
Lakini best friend yako anakulia dem na alafu ana record. That's wild.
Kitu kayo inaweza uma roho.
Mi hata niko like, yo. Na imagine nimekaa natumia tablet na scroll naona manzi yangu akikulwa.
Hiyo sawa unaiwatch tu kapo no, juu sa utadu.
Na ni dem yako, usikie hata utakasirika hadi.
Na ni manzi yangu.
Unalia una watch na machungu. Oh no.
Lakini
Hey, hapana.
Lakini Stingo ni deadly.
bado nimekasirika.
Na acha niwape flowers lakini bado nimejaa.
Ay, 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 zi, zi, zi.
Just confess. Juu sasa hapo wanakupangia, unasikia boyfriend yake ati best friend yake anaitisha threesome ya watatu.
Ushabambwa in fact.
Naona labda boyfriend yake akuwe mtu kaa Joseph of Arimathea mwenye atamuonea huruma bwana.
Ushashikwa lakini Joseph.
Lakini hapo ishaenda ama akuwe ilikuwe Bartolomeo.
Unaongelea nini?
Wachana tu nayo. Tulisema wewe ni pagan. Wachana tu nayo.
Unaongelea nini?
Nebukadnezar.
Uje Nebuchadnezzar alikulanga nyasi 7 years before he became king.
Na bado.
Anyways. My advice.
Sema advice yako.
My advice to you. Confess. Hapo wanakupangia wawili. Best friend wawili watakumaliza. Young girl, stop sleeping with men.
Utakula vibaya wewe.
Wait for marriage. That is my advice to you.
Sikia mwenye anaongea. Yeah. Tunasoma hizi zingine hapo.
Hizo ni the next episode. Catch the next confessions next time.
Episode ime
Pew. Bado hatujamaliza episode. Tumebakisha kufanya song recommendations na movie recommendations za this week.
Wa, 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 wa.
Kumbaba. Sasa niangalie Spotify. Give me the honors.
Hapo kwa song kidogo naweza bant.
Rada. Sema tu Vybz Kartel hata kama hauna Spotify.
Tunajua unanga Spotify.
Unasikia
Hadi wa leo
Eka hata
wimbo wapi?
sijai nini.
hapa.
Unasikia YouTube?
Bana, mi ukiangalia YouTube.
Wewe unasikianga tu njaa.
Nigga. Shut up.
Nini zangu, aki walai nikiweza waambia vitu nasikizanga mnaweza shtuka aki. Mnaweza ona mimi ni mjinga.
Digida, Buruklyn Boyz.
Ngori. Hiyo ngoma ni kali. No gonna lie. No gonna lie.
Aya, sasa acha niseme vitu zenye Pato hajaisikia. Nightwalks, Golden Cats.
Siendelee nini nini?
Oh, kuna hii kali ingine inaitwa Soul Provider ya Ian. Kuna ya Then You and Me, Vybz Kartel. Streets Are Lie, Tionwain, Adon, Miguel. Ni hizo tu.
My song recommendations of this week. Ya kwanza, December by Matt G. Odea. What's Up by ASAP Rocky. Wine and Dine by Young Boy, Never Broke Again. Body by CK and Marvel. Who Is That Girl for Mr. Frank White. Then msikize Burn by Usher na Whoop-Dee-Doo by Young Thug.
Aya, mi nataka kuanza ku apologize in advance, my apologies. Sitawapea song recommendation kwa song zangu ni weird sana. Si hata hawa wanaona tu. Kuna venye.
Louis Pascal.
Pascal Tokodi.
Zi, achana hizi.
Louis Pascal, jameni.
Achana hizi. Hizi najua si nini yangu inatumikanga kwa TV bado.
Cocomelon.
Aya, so song recommendations zangu mi husikizanga most of instrumentals sana. Instrumentals zote because I'm a producer. Actually nikibeba hii lapi nilikuwa naenda kufanya shughuli za nini. So of late nimekuwa nikisikiza ngoma za makwaya. Hizi si unaona kama hii, hizo za hizo.
Orchestra.
Orchestra, yeah.
Oh, matazama.
So nimekuwa nikisikizanga hizo mangoma.
Matazama.
Na blues na ngoma ma blues music.
Ngoma za the 60s. So yeah, hizi ndo ngoma tu nimesikizanga. So, zangu zinaweza kuwa weird kwenu, so yeah. Yeah, ni hizo tu.
Movie recommendations of this week, go and watch Blackish, niko season 3 sahi na Fresh Off the Boat season 2.
I miss George yet.
Mi nafuatilia series. David. House of David. Nilikuwa nataka, nimekuwa nikiingia bidhi vitu za native sana za kitambo siku hizi. Yeah. Juzi nilikuwa na watch Chosen, sasa hii na watch House of David. Nikishamaliza hapo nitengeneze nini yangu coming soon.
Alright.
Kilimo pia ni style ya kitambo. Anasema tu.
Hii ni low taper fade.
Man, huoni iko hapa. Hapa tu iko hapa tu. Ni hapa tu.
Mohawk ingekuwa imegonga hapa chini.
Mohawk imekuwa imepiga hata kivia hapa.
Inaanzianga hapa.
Hapa.
Lakini unajua jamani fala hata ile ncha tunasema.
Bana.
Ni vibes tu za Kodak Black na hiyo nywele.
Hadi hii nywele yangu ni noma.
Anyways, we've come to the end of that another amazing episode. As always, I've been your host with the most. It's your boy Shot by Pat. And I've not been alone in studio. Nimekuwa na kijana hapa kutoka kitambo anaitwa Kelly, Mr. Verified Certified. Give us your last words.
Chua keys.
Archives, 512 GB storage, hard disk. Unataka kuita hiyo kichwa yake. The floor is yours.
Lakini yenyewe mnaweza sema hapo hata kwa comments walai.
Tiamba.
Chwaki zangu si bigi.
Bruh.
Chwaki zangu si bigi walai. Anyway, mi kwanza naweza sema all the best to these guys. I'm always rooting for you, always, always. Nini, na tutakuwa na nyinyi pamoja. Aya, thanks manze kwa kuniita hii episode. Ilikuwa tu pap, lakini man, for a homie man, lazima tupige hizi for them homies.
The man them.
So all the best. Thank you man. Mlike, msubscribe, mshare, msupport hii crew mbaya sana. Tunaenda mbali, we are going to be going far. Tunaenda hizi chwaki zetu zote combined. Zinatengenezanga vitu zingine wazimu.
Jamaa naita kichwa yangu chwakis ba. What?
Si ni chwaki, kwani ni nini?
Ahead.
Sasa hapo ndo umeharibu.
So, this week we're going to be shouting out 10 of the latest subscribers. Tuanze na wa kwanza, Kanyorina, anakwanga kwa Gabs and Giggles podcast. So, shout out to him.
Hiyo ni ya AJ.
Namuonanga hapo. Pia kuna vlog zingine kali about his day. Anashindanga tu akidance hapo kejani, but still alright, still alright.
Huyo ni orange pineapple.
Hapana, si DM, boy, boy.
Boy. Ule mwingine. Oh.
Anajitanga Diaries of Gavo on Instagram.
Oh, nishamjua.
Alafu tuko na Humphrey Githu.
Humphrey inakaanga kwangu, hiyo jina inakaa msi anajua rugby.
Humphrey, unajua rugby? Tell us down in the comments. Alafu tuko na Official Nasir at Milano.
Na anajua King Nasir.
Shout out to you. Namjua ule anakuanga na mami zingine ameji oil up nini ana dance dance. Si ndio?
Anakuwa pornstar. Si ati ni oil oil nini, ye ni pornstar.
Vile amereply vizuri, namjua. Naangalia huyu jamaa anacheka, anacheka nini? Alafu ajibu na
Oh boys anakuanga pornstar mba.
Well, it's gonna namjua from that angle. Namjua from TikTok and the memes, man.
Now you know.
Now I know, man.
Unajuaje ni pornstar?
Ooh, jamaa, he openly admits.
Mimi nime explore msee. Kwanza lakini sijashinda Lemmy na Joel. Shout out to Lemmy and Joel, man.
Shout out to Joel, but you gotta stop gooning.
Hadi Joel.
I get inspiration from those two guys.
Okay.
Aya, the next guy we're going to be shouting out anajiita Graflow 4714. Shout out to you, Graflow. Then you have Vic Soimo and Baraka Blessing.
Vic Soimo.
Shout out to Vic Soimo.
Hiyo jina ni ngori.
And Western Lee Skate. Western Lee Skate, shout out to you. Na Wamboi Ngirita. Those are the latest 10 subscribers.
Wamboi Ngirita.
Yeah, so share with your friends, share with everybody you know. Like, share, subscribe, join the membership, copy our merchandise.
So ukiwa Ngiri. Ngiri.
Bye bye, guys.
Na nakumbuka tao ilikuwa inaitwa Ngiri walai.
Bye, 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 bye.
Tao.
Tao.
Na si bado inaitwa Ngiri?
Nani anaitanga ngitao Ngiri?
Mi mzae wangu man.
Tiambes.
Tiambis.
Akose achekwe.
Until next time, man.